Mtazamaji wa Amsha Afya TV, karibu tena katika kipindi hiki kizuri cha Amsha Afya. Leo katika safari yangu nimemtembelea mchekeshaji maarufu sana hapa nchini kwetu Tanzania na hata nje ya nchi, ambaye anafahamika kwa jina la MC Pilipili. MC, karibu.
Asante sana.
Nahitaji kufahamu mengi sana kutoka kwako, lakini katika siku ya leo nataka kufahamu ni kwa nini uliamua kufanya kazi ya uchekeshaji na unadhani ina faida yoyote au mchango wote katika kuamsha afya za watazamaji na wasikilizaji wako?
Sawa. Ah, okay. Okay. Kwanza nafurahi leo kufanya interview na Amsha Afya na nimeenjoy na nimeona kwamba sasa hivi sasa tayari tuna media ambazo zinaweza zikaangalia katika sehemu ya pili kwamba sio tu burudani, lakini kuangalia mchango wa burudani ambao unaipata kwenye afya yako.
Okay.
Yes, na mara nyingi unajua tumejua kwamba bwana labda ukinywa juisi fulani inaongeza hichi au ukinywa hichi inaongeza hichi, lakini comedy kama comedy au ucheshi ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu na ni kitu ambacho mtu anakifeel yani. Umeona mtu anakipenda, na mimi nilipenda, nilifeel, nikaona mimi nafikiri naweza nikafanya kitu ambacho watu wanacheka au watu wanaenjoy au watu wanafurahi. Na najua mara nyingi tuna kitu ambacho unakuta tunaambiwa labda stress, kama mtu anakuwa na stress nyingi inapunguza umri wake. Umeona kwamba mtu bwana, kama unakuwa na stress una nini, ni rahisi kupata ugonjwa au kupata shida yote ambayo itakusababishia matatizo. Lakini maana yake ni kwamba kama hautakuwa na stress, utakuwa na furaha, utakuwa na raha, utakuwa na enjoyment. Kuna nafasi kubwa sana ya kuongeza maisha yako, na nikaona kwamba comedy ni kitu ambacho naweza kufanya, na kwa sababu naona kwamba kina mchango mkubwa kwenye afya ya mtazamaji.
Asante sana. Najua huwa unafanya stand up comedy. Watu wanafika, wanachekeshwa hapo, wanafurahi. Ulishawahi kuangalia sura za wale ambao wanafika pale? Wanapofika sura zao unaziona vizuri, na wanapoondoka wanakuwa na hali gani? Kuna utofauti wowote?
Ah, ya kweli wengi ambao wanaweza wakaja na stress, wanaweza wakaja na hali fulani ya kutokuelewana. Hata kuna wengine wanakuja katika show hawazungumzi njiani, lakini baada ya show unakuta wanaanza kuongea, wanaondoka wakiwa na furaha. Au mtu anakuja labda hana mawazo fulani hivi ya biashara au ya mipango fulani, lakini baada ya show pale anaondoka akili ikiwa imefunguka, ikiwa imejiachia, mwili umejiachia. Na wengi huwa wanapoondoka, yani wanaondoka na raha sana na furaha sana ya.
Sawa sawa, na kuna ambao wanakupa ushuhuda kabisa, leo siku ya leo kipindi kilikuwa vizuri sana, yani hali yangu imebadilika. Wapo watu wa namna hiyo?
Yes. Na hata simu yangu mimi mara nyingi kila baada ya show huwa inajaa message tofauti tofauti, watu kutoka Tanzania nzima ambao wanashukuru kwa ajili ya show. Kwa sababu mtu anasema bwana, nilikuwa na mawazo sana mpaka muda ule nikaona kipindi chako kikachukua mawazo yangu. Umeona nikakaa nikaanza kuangalia kwa unakuta mtu anapomaliza pale anakuwa amepata kitu fulani ambacho kimeingia kwenye mwili wake. Yaani kama vile ambavyo mtu anasema na leo nimelia, ni kichwa kikaanza kuuma. Maana yake mtu akifurahi hali inakuwa nzuri zaidi.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kusikia kwamba wengi wanaoenda katika hii stand up comedy hawatoki kama walivyo, wanatoka wamebadilika. Walikuja na huzuni, lakini wanaondoka wakiwa wamefurahi, mawazo yamepungua, stress zimepungua, kwamba mambo ya ucheshi, vichekesho vina mchango mkubwa sana katika kuimarisha afya. Kwa hiyo ni wasihi na kuwahimiza sana kujihusisha na haya mambo. Ukiona kuna mambo yanayofurahisha nafsi yako, fuatilia, yaangalie, yataimarisha kinga ya mwili wako. MC, una jambo gani la kuweza kuambia wapenzi watazamaji kuhusiana na swala zima hili la ucheshi pamoja na afya, hususan katika swala hili katika kipindi hiki cha corona?
Yeah. Okay. Katika kipindi hichi cha corona, mimi nafikiri kitu kingine ambacho kinaweza kikamsaidia sana mtu, kwa sababu kitu kinachokuletea huzuni ni taarifa unayopata. So mostly ukipata taarifa hata kama za corona, lakini in a funny way, in a joke way, Inasaidia kuzifanya zisiwe serious kama ambavyo unaziona, kama vile ambavyo comedy mara nyingi sisi tunapofanya stand up comedy tunaongelea vitu ambavyo ni serious, vitu ambavyo ni vyenyewe, lakini in a funny way.
Mm.
Kwa hiyo najua katika kipindi hichi, kipindi ambacho labda unajizuia unakaa nyumbani, najua sasa hivi hatuwezi kukusanyika, lakini ingia kwenye mitandao, tafuta makomediani, muone.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe hapa kabla leo, tuseme leo tu asubuhi nilivyoamka, nimemwangalia Trevor Noah, kuna show yake moja kama nusu saa, nikamwangalia kuna jamaa mwingine anaitwa Gabriel Iglesias, Fluffy, na nimeangalia show yake ndio imefikia hapo nani inaishia.
Mm. Mm.
So ninajua ninapoanza na hiyo ya kucheka na kufurahi, kwanza naona siku iko safi. Yaani naweza nikaenda nikaanza mambo yangu vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri mara nyingi habari za huzuni zinapokuwa nyingi zinaweza zikakusababishia wewe ujisikii vizuri, hauna raha.
Mm.
Yeah, lakini unapopata habari njema, unapopata habari za furaha, unapoingia kwenye YouTube labda ukaandika MC Pilipili au Pilipili TV ukaangalia pale, una enjoy, unafurahi. Umeona eh? Sasa hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakusaidia hii siku kuona kama ipo kama kawaida ya.
Asante sana. Siku njema huanza asubuhi. Asubuhi yako jitahidi uanze ukiwa na furaha, moyo ukiwa umechangamka. Nipende kukuacha na nukuu fupi kutoka katika kitabu cha Mithali ambayo inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Roho iliyopondeka inakausha mifupa. Kwa hiyo tujitahidi siku zote kuchangamka, maana uchangamfu na ucheshi ni dawa nzuri ya afya. Asante kwa kusikiliza na kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa. Amsha Afya kwa manufaa yako na jamii yako.
MC Pilipili washa washa. Oh my gosh, MC wa taifa. Unajua mimi ndio nimekuwa MC ambaye nimezunguka sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wilaya tofauti tofauti, lakini pia nimevuka mpaka maji mpaka Zanzibar kuenda kuendesha sherehe tofauti tofauti, lakini pia na show za comedy kuhakikisha kwamba watu wanacheka, wana enjoy, wanafurahi as you see. Na unajua watu kama hawa ambao watacheka kiasi hichi, kwa obviously, yani wakitoka lazima afya ziende vizuri. Wewe pia unaweza ukawa mmoja wao kama utasubscribe Amsha Afya TV hapo YouTube, lakini pia utawafollow Facebook, Twitter na Instagram Amsha Afya. Ingia sasa hivi hapo cheki uweze kujua ya kwamba kuna vitu gani tofauti tofauti ambazo unaweza kuvifanya ili kuweza kuamsha afya yako. Kipindi hichi cha corona kila mtu amebaki, kila mtu anatunza kitu kimoja tu, afya. Kila mtu ananunua kila kitu kwa ajili ya kitu kimoja tu, afya. Na Amsha Afya TV wana taarifa nzuri, taarifa bomba za kufanya wewe uweze kufurahi.